Karibu Tuzo Online.
Unauzungumziaje mchezo ukiwa wewe kama shabiki?
Sisi kama mashabiki na wanachama wa Yanga Da Africans wanasema tumejiandaa kiukamilifu kweli kweli. Ingawa ukipita pita huko mtaani watu wanaotubeza baada ya kufungwa na Azam FC aka wafunga madishi, lakini naweza nikauchukulia ule mchezo wa Azam FC aka wafunga madishi kama ile inaitwa kanya, wanasema tumewaingiza chaka, wanasema ule mchezo kama tumewaingiza maboya kiasi fulani hivi. Kwa sababu ukiangalia Azam na Yanga, nahisi Azam kupata ushindi mwa Yanga ukihesabu huko nyuma nyuma unaweza ukapata miaka kama 8 ama 6 hivi, lakini kwa hapa karibuni ukichia kwenye mechi za tatu za karibu karibuni tume Azam kwa kwani Tanga, Azam kaonja joto la Yanga. Mechi ya kwanza tumecheza Azam Federation finali, tumemkunguta, tukaja ngao ya jamii kwa kwani hapo hapo tukamkunguta, tukaja kwenye ligi kuu mzunguko wa kwanza tukamkunguta, mzunguko wa pili akiwa yeye mwenyeji akahama mashamba yake kule Chamanzi, mwisho siku akatupeleka Benjamin Mkapa, mwisho siku sasa akaja akatufunga. Sasa alivyotufunga tukaona wafu wamepiga kelele, anasema Yanga hii kupigwa na Azam weke wafunga madishi mnamo tarehe 30 Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, wanasema Yanga hawaoni sehemu ya kwenda kupitia. Yani wanasema Yanga kwenye mchezo wa baina wa Mamelodi Sundowns na Yanga au Yanga baina ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, wanasema hawaoni nafasi ya kwenda kupenya. Kwa hiyo tuambie wale ambao wachambuzi wa michezo wa Tanzania, sisi tunawapuuzia. Unajua wanapozungumza maneno hayo wanakuwa wanajisaulisha, wanavompaisha Mamelodi Sundowns. Maana sasa hivi ukizungumzia Mamelodi Sundowns kwa wachambuzi, wamemfanya Mamelodi Sundowns avimbe kichwa mpaka kinataka kupasuka. Yaani sasa hivi ukizungumzia kwenye soka la ukanda wa Afrika, yaani inaonekana Mamelodi Sundowns ni mkubwa kuliko Al Ahly. Kwa hiyo ukizungumzia Al Ahly na Mamelodi Sundowns, inaonekana Mamelodi Sundowns amekuwa kama Manchester City, alafu yule Al Ahly anaonekana kama Ihefu ya kutoka Mbeya. Kwa hiyo tuambie kuelekea mechi ya tarehe 30 tumejiandaa kikamilifu. Mwene mechi ya tarehe 17 dhidi ya Azam FK wafunga madishi tumeshaifuta. Azam FC sisi tunajua sehemu gani tutakwenda kumkamata. Kuna michezo ya Azam Federation unaweza tukakutana nusu finali, tukakutana hata kwenye finali kama mwaka jana. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga, washabiki wa Yanga pamoja na wapenzi wa Yanga, ifikapo tarehe 30 huku mtaani acha wanyama tukutane Benjamin Mkapa, twende tukaweke historia. Unajua tunavyokwenda kukutana Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns ni moja kati ya kuweka historia. Unajua tutakapomkunguta yule, yani kama wanasema kama ni jeshini, yani Yanga tutakwea vyeo, tutakuwa tumemvunja. Wanasema ni timu kubwa, lakini mimi nikiwaangalia wale mabwana hawana maajabu yoyote. Wanasema wana mchezaji wao wanaitwa nani wanamuita wanaita kuna mchezaji fulani fulani wanasema analipa mapesa makubwa kweli kweli, lakini pesa sio ndo nolipa. Mpira wa miguu una mambo ya kikatili kweli kweli. Unaweza ukamlipa pesa ndefu lakini akiingia uwanjani, yani ile pesa mnaomlipa ikaonekana si chochote, si maajabu yoyote. Sisi tunakwenda kwenye mchezo wa tarehe 30 tukiwa tuna lengo la kusema tunataka nusu finali. Unaipataje nusu finali? Lazima umkungute mpinzani wako ambao Mamelodi Sundowns. Tunaenda kumkunguta mapema na tunamtoa robo finali, tunaingia nusu finali sisi kama Yanga. Yeah, yani hata kama ukicheka, lakini uhalisia kwamba Mamelodi Sundowns tarehe 30 tumemwandalia ile wanaita inaitwaje ile, wanasema tumemwandalia dozi, tutakwenda kuishangaza. Unajua ile Mamelodi Sundowns kumbe nimekuja kukibaini wanaipaisha, kumbe nasikia ni timu ya rais wa kafu. Kuna timu hapa inaongozwa na waziri mkuu majinani wale nani wale wanaitwa Namungo. Mbona tunaibutuaga mara kwa mara, tumeikunguta pale Chamanzi, tukaenda tukaibutua nyumbani kwako pale pale kwenye uwanja Majaliwa. Kwa hiyo unapokuja kusema eti ni rais ni timu ya rais wa kafu. Sasa unajua utakapomkunguta yule, ina maana utaendelea kukwea vyeo kwamba Yanga iko bora kuliko Mamelodi Sundowns kwa sababu imemkunguta. Wanasema bingwa wa FL, wanasema bingwa wa African League wa michuano za juzi juzi. Sasa ukiangalia ile michuano ambayo imeanza juzi juzi, hata mimi mwenyewe ningekuwa bingwa. Mechi ya kwanza unacheza robo finali, yani ukimkunguta unaingia nusu finali, ukimkunguta unaingia finali, ukimkunguta unaondoka. Yani mechi zako mbili, ya tatu unaondoka na kombe. Mimi mwenyewe ningeingia michuano ile, hata mwenyewe kombe ningeshinda. Moto anao mtoto wa Mudi. Sisi kwetu sisi mchezo ule ni mwepesi kweli kweli. Kwanza ukizungumzia Mamelodi Sundowns kuja Tanzania, yani sisema kasha kuja mara moja tu. Nakumbuka mwaka 2001, labda niwakumbushe hii hapa. Mamelodi Sundowns kuja Tanzania, tumecheza mchezo wa kwanza kule akiwa nyumbani kwao kule, tukatoka 3-2. Yaani ametufunga 3, sisi tukamfunga 2. Ina maana tulifunga mchezo ule kwa 3-2. Alafu tulivyokuja Tanzania tukatoka mchezo ule sare 3-3. Kwa hiyo nikimwangalia yule namuona ni mwepesi kweli kweli, tofauti na wachambuzi wa kibongo wanapozungumzia. Kwa hiyo niwaambie wachambuzi wa kibongo tunakwenda kuwanyamazisha siku ya tarehe 30, na ndio maana nawaomba mashabiki wote wa Tanzania zima, nimeona Makambako, mikoa mbalimbali na wanaorganize wanaamua Wanakwamba wanakuja kuweka historia, na ni kweli tunakwenda kuiweka historia, tunakwenda kuiheshimisha nchi, na kuiheshimisha nchi kupoja lazima na niwaambie kitu kimoja, tutakapomgudufua yule Mamelodi Sundowns, yani huko mbele na hisi tunakwenda kukutana kati ya nusu finali hiyo, tunakwenda kukutana na ASEC Mimosas nusu finali. Kama sio ASEC Mimosas anayecheza na ASEC Mimosas yule, tunakwenda kukutana naye nusu finali. Sasa na hiyo nani anaitwa? Unaona sasa. Kwa hiyo unaona kabisa ubingwa wa ligi ya mabingwa nao rudi nao. Yaani kwamba sisi Yanga malengo kwamba tunataka tubebe makombe matatu yaliyokuwepo mbele yetu. Tunataka tuanze na ligi kuu, Azam Federation na ligi ya mabingwa. Lakini uwezo tunao, sababu tunazo. Unajua timu kubwa ukiogopa ni sawasawa ukamuogopa nyoka. Unajua nyoka siku zote hana sumu, woga wako ndio unaokuua. Yaani nyoka wala kuna tukachukulia kama kakung'ata nge au kama kakung'ata sisimizi, hufi. Ila uoga wako ule nakufa kaning'ata nyoka, ndio hiyo mwisho wa siku nakufa. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga wasisikilize kile. Unajua wachambuzi wa kibongo bongo ukiwasikiliza sana, aise unaweza hata shabiki wanakunyong'onyesha usiende uwanjani. Lakini wakumbuke Yanga ni kubwa kuliko Mamelodi Sundowns na ukubwa wake. Subiri tarehe 30 uone tutakavyokwenda kumgalagaza Mamelodi Sundowns.
Lakini tukimwangalia mtani pale anakutana na Al Ahly na wanaiona ile mechi ni nyepesi kweli kweli. Unamzungumziaje mtani?
Kwanza watoto wa Mudi dhidi ya Al Ahly, naweza nikasema Al Ahly yuko vizuri. Kwanza yule ni mkubwa kuliko watoto wa Mudi. Unajua kwanza Al Ahly, unajua watoto wa Mudi, unajua kwa nini wanazungumzia ile mechi wanasema ni nyepesi? Wanachukulia kwamba wale wameshazoea, washakutana mara kibao kwenye ligi ya mabingwa. Washakutana na tena huyo Al Ahly mwenyewe hapa Tanzania, yani kila chocho anazijua. Na ndio maana hata Al Ahly wenyewe wanakuambia kuelekea mechi ya watoto wa Mudi dhidi ya Al Ahly, wanakuambia kama anakuja kutalii tena ni nyumbani kabisa hapa. Hata mimi mwenyewe unavyoniona hapa, mimi ukizungumzia kwenye ukanda wa mpira, mimi sio shabiki wa mpira, mimi ni shabiki wa klabu, na klabu yenyewe ipo moja tu duniani, ni Yanga. Unaona bana. Kwa wale Al Ahly watakapokuja hapa sitawashangilia kimpira, bali nitawashangilia kama ndugu zangu. Wewe ndugu zangu damdam kabisa. Kama ulivyoona katazo la waziri wa michezo anasema kuelekea mechi hizi za kimataifa
Haitakiwi kumshangilia mpinzani.
ninasema mimi nitakwenda kumshangilia kama jirani yangu. Mimi babu yangu mimi Chief Adam Sapi Mkwawa ashawahi kuishi Cairo Misri kule. Kwa hiyo na uzalendo kwenye timu ya taifa.
Unakuwa sio mzalendo
Unajua mimi nisiwe mnafiki nikiwa kama rais wote Tanzania. Unajua hata ngoja ngoja, wanasema hata mahakamani ukiamua kukataa kataa, na ukaamua kukubali uamue kukubali.
hizi, lakini ni
Kuhusu swala hili lazima tuweke uzalendo kwenye timu ya taifa. Najua leo timu ya taifa inacheza kule. Uzalendo naiombea timu ya taifa iweze kushinda kule. Ila tukija kwenye ngazi za vilabu kila mmoja bebe mzigo wake jamani. Hata kwenye dini jamani inasema kila mmoja bebe msalaba wake. Siwezi kukuona umejitwisha roba la misumari alafu naambia nije nikupokee nijitwishe, na wakati mimi nimejitwisha labda ndoo ambayo tena ni tupu nyepesi. Kuna anasema kwenye ligi ya mabingwa hii au kwenye klabu kila timu ina mashabiki zake. Watoto wa Mudi wana mashabiki zao na mimi na Yanga ina mashabiki zake. Na ndio maana sasa walivyosema atakayevaa jezi ya Al Ahly pale mlangoni ataingia kwa pasipoti. Yeah. Na atakayevaa jezi ya wale Omutu wale nani wale Mamelodi wanasema pale mlangoni ataingia kwa njia ya nini? Na mimi kati wewe nifuatilie. Mimi mechi za watoto wa Mudi hujawahi kuniona Benjamin Mkapa eh? Mimi ni shabiki wa klabu ya Yanga, sina timu nyingine zaidi ya Yanga. Kwa hiyo lakini watakapokuja Al Ahly nitawapongeza kama ndugu zangu, sitawashangilia kimpira bali nitawashangilia. Kwa hiyo kuhusu hili mama, najua mama anaunga sana mkono kuhusu juhudi hizi. Tunaona kwenye robo finali alikuwa anatoa goli moja milioni 500. Mechi za nani robo finali hii tumeona sasa kuvuka nusu finali tunaona mama kaongeza dao milioni 10. Kwanza kwenye milioni 10 hizi nawaomba na naona kabisa anakwenda kuchukua milioni 500, milioni 10 kila goli, milioni 500 anakwenda kuzinyakua siku ya Jumamosi. Yani tunakwenda kumgaragaza Mnala, yani 5 tunaenda kuchukua nimekwambia kila milioni 50 na uwezo huo tunao.
zinakuwa milioni 50.
Unajua katika Tanzania hii mtu ambaye anapiga soka safi kumgaragaza mtu chuma tano ni Yanga, hao wengine chupili chupili.
Lakini tukiangalia ubora wa Mamelodi kwa sasa hivi, kwa hivi karibuni, ukumbuke ametoka kuchukua kombe la FL.
Yeah. Na hiyo ndio unaopigwa chapuo, wanasema shabeba makombe mawili. Sasa lile tunachana nalo, tunakuja ile la juzi ambao nimesema michuano ile hata mimi mwenyewe ningeingia, haki ya Mungu ningebeba lile kombe, kwa sababu mechi ya kwanza na ndio maana hata mtoto wa Mudi tunamshangaa kweli kweli. Wewe michuano unaanzia robo finali, ukitoka robo finali unaingia nusu finali, ukitoka nusu finali unaingia finali. Yani michezo yako miwili ya tatu uko finali unachukua na kombe kabisa. Kwa hiyo ile michuano ni nyepesi. Alafu ukiangalia Mamelodi Sundowns alikutana na TP Mazembe, mechi ya kwanza ametoa sare, mechi ya pili ndio aenda suka mpige sijui mbili sijui. Sasa huyu TP Mazembe alivyokuja mwaka jana, nyinyi mna kumbukumbu. Eh bwana, TP Mazembe nilimwamba ngapi pale? Mkono. Una nimemkunguta ndani nje. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba Mamelodi Sundowns wanamkuza kichwa. Na ndio maana nimekwambia ukiwasikiliza wachambuzi wa kibongobongo, yani unaweza ukakata maini na bandama ukasema mimi siwezi wapi kwenda Benjamin Mkapa. Lakini niwaambie mashabiki wa Yanga, Wasikiliza wachambuzi wa mchongo afu wanakwambia hawa tuwachukulie kama mnywa mkangafu na wanzoki, maana waandishi wa kibongo bongo kwanza waga wanafagilia sana timu za nje. Unakumbuka kwenye mechi ya Belouizdad walitupiga 3 kule, alafu tulivyokuja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa wachambuzi wa kibongo hawa wakasema Yanga kwenda kumpiga Belouizdad chuma 4 bule, wanasema hayo yatakuwa ni maajabu ya Musa. Baba nimemgaragaza ngapi baba? Tena mechi hiyo ilikuwa ya kutafuta nini? Ya kutafuta nani anayekwenda kufuzu. Yaani atakaye mning'iniza mwenzie nyingi nyingi, anaingia robo moja kwa moja. Eh bwana, nimemning'iniza ngapi hapa? Tena yule ni bingwa wa michuano ya CAF mara 3 mfululizo. Na nimemning'iniza Benjamin Mkapa. Na wakati nimetoka kujeruhiwa kule, tunakwenda na slogan kwamba tulikwenda na slogan kwamba mimi ni askari nilopigwa risasi 3, sasa nimewashwa hospitalini, nimepona, sasa risasi zimetolewa. Narudi msituni, adui wangu Belouizdad. Angalia nilivyomgaragaza. Sasa huyu Mamelodi Sundowns ambao wanampaisha kichwa, ambao wanamfanya sasa aonekana kama Manchester City, alafu Al Ahly ambao ni timu kubwa wanaionekana ionekane kama EF ya kutoka Mbeya. Nasema hizi kelele zitakuja kuisha. Baada ya kumning'iniza yule nani alikuwa anamsifia sifia Belouizdad pale, wachambuzi wa kibongo bongo pale pale akageuka akasema Yanga yapiga Mpemba, Yanga ya mgala yampiga sijui watu wa Kondoa wale wa rangi. Yaani washageuka hapo. Kwa wachambuzi wa kibongo ukiangalia kiundani undani hawaeleweki kama bunduki ya askari, yani mbele chuma nyuma mbao. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga wale wanaotoka mikoani kote waje tena kwa wingi, waje waweke historia. Yani mechi tunakuja kumaliza hapa hapa. Tarehe 30 tunacheza Benjamin Mkapa, tarehe 5 tunaenda kurudiana kwao. Tunakwenda kurudiana kwao, hamecheza maliza. Tunakuja kumkunguta 5. Yani akatupige 6 bila kule kwao. Tumesimama sisi. Eh bwana, hii wanaosema kwamba Pacome hayupo. Eh bwana, Pacome yupo. Eh bwana, yupo kwenye timu ya taifa kaitwa Ivory Coast kule. Eh bwana, yao yao anasema yupo. Eh bwana, yupo anafanya tizi la kufa mtu. Yao yao jeshi yupo. Au Chwaridi bwana anakula jimu sasa hivi akia Mungu atakwenda kuwapigia pila winome. Ndio maana nimekwambia wale wote ambao wanasema kwamba wanasema Pacome hayupo. Wasipomuona tarehe 30 Pacome, wanikabe mimi, waniulize Pacome bwana tumuoni.
Bwana Utopolo, mimi niko na swali moja kuhusu hili sakata la Dube. Na anataka kuja pande za Jangwani.
Jamani, kwanza watuombe radhi, watuombe radhi. Kwa taarifa kutoka kwa maafisa wenyewe wa Azam FC wanasema Dube mpaka sasa hivi wanasema wamepeleka barua watu wawili kuomba saini ya Dube. Kwa katajwa mtoto wa Modi, kataja na hii timu ambayo inataka kuja kushiriki ligi kuu ya kwetu Al Hilal, si ndivyo bwana? Sasa Yanga na Dube wapi na wapi shehe? Sasa wakiamua kutuonyesha sisi vidole, tunawarudishia kama ifuatavyo kwamba aliyemaliza masuala ya Feitoto wamkamate aje amalize na masuala ya Dube. Sisi huko tuhusiki, ila tunachotaka sisi tusubiri msimu huu uishe, tuone sasa Dube atakuwa upande wa Yanga ama atakuwa kule kwa watoto wa Mudi, atakuwa kwa wote Al Hilal. Lakini mimi najua mwenye upeo hawezi kwenda kwa watoto wa Mudi wala, kwa sababu Al Hilal mwenyewe anakija kushiriki kombe achukui, klabu bingwa achukui. Na kisa cha Dube jamani, nanyi wenyewe mnamuonea huruma jamani. Jamani, kaja Dube na miaka kede kede, kaja hana ndevu mpaka sasa hivi kaota ndevu, lakini hajawahi kushiriki ligi ya mabingwa. Tunaonaga anashiriki Azam kwenye michuano ile ya kombe la shirikisho, tunaonaga akianzia nyumbani akienda kule bye bye, akianzia nje akija pa bye bye. Sasa klabu nani kombe la nani wana nani wanasema kama hapo unavyosikia TFF kule kwao, kule mamlaka ya kwao, mamlaka ya michezo ya kwao kule kwao kule wanasema Dube kwa ukubwa uliokuwa nao sio kwenda kucheza kwenye timu ambayo inakaa huko Kimbangulile huko kinani wapi Chamanzo Kimbangulile huko Mbagala huko, itakuwa uchezee timu ambayo inashiriki ligi ya mabingwa. Eh bwana, angalia Mzize na miaka mingapi? Mzize na miaka 14 lakini kavaa medali za kafu. Lakini Dube hata hajui medali ya kafu inavaliwa shingoni, kwenye kwapa, kwenye pua, hajui inavaliwaje. Kwa hiyo sasa wale kile chama cha kule kikamshauri Dube achana na hiyo timu. Jamani, kazi ya Azam inajulikana jamani. Kazi ya Azam iko sehemu hizi mbili au tatu. Mpira ukikushinda, aiza ukauze juisi, mpira ukikushinda, aiza ndio ukafunge madishi huko mtaani kwenye viwambaza vya watu. Kwa hiyo Dube mpaka sasa hivi atusukumie sisi bwana. Watajwa shatajwa mtoto wa Mudi pamoja na Al Hilal. Kwa hiyo sisi watu wache kwanza tumalize ligi ya mabingwa, kwamba Dube wakitaka masuala ya Dube wamfuate yule alomaliza masuala ya Feitoto, aenda akamaliza na masuala ya Dube. Wanasema mwana kulitafuta mwana kulipata, Azam kayatafuta. Na hisi kwenye chokochoko ile ya Feitoto nyenyewe mlikuwepo. Feitoto kwenye kurasa yake alisema sina matatizo na Yanga, bali na tatizo na engineer. Tukasema engineer, wewe una shida gani bwana dogo bwana? Anasema mimi nalishwa sukari. Si mnakumbuka ile? Tena tulikuwa tunakwenda kukutana na Azam FC, unaona bana. Tukampuuzia Feitoto. Baada ya kumbatua yule nani Azam yule, sasa tukasema haya Feitoto njoo, ile swala likafa. Kwa hiyo alitaka tutoe mchezoni kwenye mchezo ule. Sasa hata hii tunaona tulikuwa tunakwenda Kutana baina ya Yanga dhidi ya Azam, likachokonoa lile, likachokonoka lile nani la Dube. Sasa akaambia Dube mwenyewe, akasema mimi sina mgogoro na Azam, mimi na shida na Bakhresa, kiondoka Bakhresa mimi nabaki. Lakini sasa tukaona tunakwenda kwenye chao, lakini sasa kule sisi tulishinda, lakini wao wametupiga. Sasa elewa kwamba kwanza sisi tulikuwa tuna akili ya kwenda kumfumua Mamelodi Sundowns, na ndio maana wale watoto wale ukiangalia zile lafu ambao wamecheza Azam siku ile ya tarehe 17 hawakuja kimchezo, bado walikuja kimkakati kuja kuwategua tegua wachezaji. We duniani kote tafuta lafu 200, ushawahi kuona wapi? Azam siku ile ikacheza lafu 200, duniani kote ushawahi kuona lafu 200? Kwa hiyo tuambia wameshindwa, wamelegea, wachezaji wako fiti, wapo fiti katika kiti. Tukutane tarehe 30 uone nitakapokwenda kumpa ngumi za Iperman eke Chembe Kidevu. Lazima Mamelodi akae.